Na wasalimu kwa jina la KMC na wote tuseme tunaanzia tulipoishia. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu ambao tulicheza pale Ruangwa mkoani Lindi dhidi ya Namungo, kikosi cha Wanakino Boys jana kimerejea salama jijini Dar es Salaam, na leo hii asubuhi tumeanza maandalizi kwa ajili ya mchezo mwingine unaokuja dhidi ya Ruvu Shooting ambao utacheza siku ya Ijumaa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Na kimsingi niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu, wachezaji wamerudi salama, isipokuwa wachezaji wawili, Ibrahim Hame pamoja na Ansi Masud ambao waliumia katika mechi iliyopita dhidi ya Namungo, na kwamba leo hii wamefanya mazoezi kidogo, lakini bado hali zao hazijakaa vizuri, lakini tunaamini kabisa kwamba wanaendelea kupata matibabu na mwisho wa siku watakuwa vizuri. Na kwamba kingine, tayari tumesharudi Dar es Salaam, tunakwenda kucheza mechi ngumu sana, mechi ambayo itakuwa na ushindani siku ya Ijumaa. Tunajua Ruvu ni timu nzuri na tunafahamu kabisa kwamba ligi ni ngumu na ina ushindani mkubwa sana, na kila mtu sasa hivi anaifuatilia KMC kwa sababu tumekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye michezo yake. Kwa hiyo tunaamini kwamba plani ambayo tunakwenda nayo ni ya kwenda kuhakikisha kabisa kwamba licha ya ushindani uliokuwepo, lakini pia licha ya ubora ambao Ruvu Shooting wanao, lakini sisi kama Manispaa Kinondoni siku zote tumekuwa tukisema kwamba hakuna kitu kigumu ambacho huwa tunashindwa. Tunakwenda kupambana. Maandalizi ambayo tunayafanya ni kuweka jitihada kubwa sana kuona kabisa kwamba kwa namna gani ambavyo tutakwenda kupata pointi tatu. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mchezo upo ndani ya uwezo wetu. Hivyo mashabiki na Watanzania niwaambie tu kwamba sasa hivi kuanzia leo Jumatatu mpaka siku ya Alhamis tujiandae vizuri kwa ajili ya kwenda kuwapa sapoti vijana wetu ambao watakwenda kutupa burudani nzuri ambayo imeambatana na matokeo. Tujiandae kwenda kushuhudia pira spana, pira kodi, pira mapato plus pira VVIP kutoka kwa Wanakino Boys. Manispaa Kinondoni hatujawahi kushindwa na kitu. Tutajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba mashabiki na Watanzania wote mnakwenda kupata furaha ambayo siku zote mmeizoea kuipata kutoka kwetu. Asanteni sana.